Expected to implement.
Shirika la Twaweza likishirikiana na mashirika ya kimataifa kama vile UNESCO na Google yanatia juhudi kuhakikisha kuwa Kiswahili kinatumika kwenye mfumo mpya wa kidijitali wa akili unde. Walikuwa wakizungumza kwenye mkutano uliohudhuriwa na mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki na eneo la Maziwa Makuu. Jopo la wataalamu wa Kiswahili likisema kuwa ni muhimu kukikuza Kiswahili na lugha za Kiafrika haswa katika majukwaa ya kimataifa.
Kwa mwaliko wa taasisi ya Twaweza pamoja na Google ili tuweze kuweka sawa terminology, yani itilahi itakayotumika kwenye mfumo wa akili unde. Akili unde yani kwa Kiingereza tunasema ni artificial intelligence.
Lengo la kikao hiki kwa leo ilikuwa ni kuwakutanisha wataalamu kutoka maeneo ya Afrika Mashariki na ukanda mzima wa Ziwa Kuu. Kwa hivyo kutoka Burundi, Rwanda, Kongo, Tanzania, Uganda na Kenya.
Sababu ya kushirikiana katika warsha hii ni kwamba teknolojia ya akili unde inaenda kwa kasi sana, na ikiwa lugha za Afrika, ikiwa lugha ya Kiswahili haijumuishwi katika teknolojia hii, tutakuwa tumeachwa nyuma.
Tumekuwa tukichangizana katika nafasi hii kwamba tunapata baadhi ya istilahi za Kiingereza tunazigeuza katika Kiswahili.
Shinikizo limetolewa kwa wakazi wa Lamu kulinda na kuhifadhi